Tumeshuhudia vifo vingi vya wanafunzi shuleni, na si wanafunzi tu, lakini mnakuta mtu ametoka nyumbani kwake amekwenda polini, amejining'iniza, suicide. Kwa nini? Kwa sababu ya huzuni. Lakini huzuni imetengenezwa wapi? Ni tukio. Alichumbia na akaanza kumhudumia mchumba wake, wakanunua viwanja pamoja wakati bado ni wachumba. Uchumba sio ndoa. Nasema tena, uchumba sio ndoa. Amen. Inashauriwa mchumba abaki kuwa mchumba. Yaani sio tu ndio uchumba umetangazwa, hata ukitangazwa ndio umemnunulia gari, ndio mmenunua kiwanja, mmeandika majina pamoja. Hapana. Hapana, kwa sababu mnakuwa hamjaunganishwa. Mwanze kuyafanya hayo baada ya kuwa mmeunganishwa kuwa mme na mke. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Biblia haisemi pete ya uchumba isiwatenganishe. Hii inaweza ikatenguliwa. Amen. Kwa hiyo kama una mchumba alafu mna hatimiliki ya kiwanja kimoja, sikushauri uiondoe, lakini uwe chonjo kabisa. Leo kuna watu hatunao kwenye wokovu. Sema mimi nilimjua huyu ameokoka kabisa, alivyokuwa ananena kwa lugha, akiimba ndio mbingu zinashuka. Haya tena, siwezi kuvumilia. Wako wanaoishi, lakini kuna ambao wamepoteza maisha yao. Kwa nini amekufa? Tumekuta ameandika ujumbe, siwezi kuvumilia bila huyu mtu.